Ukiangalia namna ambavyo timu alivyoipanga, ukiangalia namna ambavyo substitution ambayo mwalimu alikuwa anafanya. Kwa hiyo mimi naamini upande uliokuwa bora, upande wa technical bench ulikuwa bora zaidi.
Kisugu, tunafuzu AFCON kwa mara ya kwanza tukiwa na makocha wazawa, kitu ambacho ni muda mrefu hakija kutokea kwenye nchi yetu. Furaha kubwa kiasi gani kuona wazawa wanatupeleka AFCON ya tatu hii?
Mimi naamini siku zote wazao wanaweza. Kikubwa tuamini tu. Na leo wamekuja kutudhihirishia kwamba tukiwapa facilities zote, tukiwapa support wanaweza. Mohamed Morocco anaweza, na wasibitishia watu kwamba uwezo tunao. Kazi ilikuwa sio ndogo, kazi rahisi. Nani unamtoa kwenye mashindano ili mradi Tanzania wende? Kwa hiyo tuwapongeze sana makocha wazawa, wamefanya kazi nzuri.
Ile full house Kisugu tumezoea kuiona kwenye Simba Day, si kwa Mwananchi, lakini leo kwa mara ya kwanza Tanzania wamejitokeza kuja kushuhudia timu yao ikiwa full house. Imekupa taswira kiasi gani ya soka letu na mapenzi makubwa kiasi gani kwa timu yetu ya taifa?
Moja, kwanza Watanzania wameonyesha wana mapenzi makubwa na timu yao. Lakini pili, lazima tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Siku zote nilikuwa nasema ni mechi ya kimkakati. Mheshimiwa Rais ametoa fursa, Watanzania wameitumia vizuri. Lakini cha kufurahisha kabisa, Watanzania baada ya kufika uwanjani hawakuja tu kuangalia pasi zinapigwaje, wamekuja kushangilia kuhakikisha timu yao inapata nini? Matokeo. Kwa mara ya kwanza leo nawapongeza Tanzania kuona namna ambavyo vibe mwanzo mwisho watu wa kukaa wanashangilia. Mimi naamini ushangiliaji wa Tanzania pia ameongeza chachu katika ushindi, wachezaji wetu kupata spirit ya kupambana. Hongera sana kwao.
Kisugu, tumefuzu tayari na huko tunapoelekea kuna baadhi ya timu ambazo onekana kwamba ni vigogo. Pengine kwa namna ambavyo umetazama kikosi.
Kabla hatujakwenda, acha flat tuliokuwa nayo kwanza tu fly, tutajua baadaye.
Shukrani sana.
Sawa, Kisugu, sawa. Mashabiki wanakutazama. Kwanza kwa ambao bado walikuwa hawajakusikia namna ambavyo ulizungumza wakati tunakwenda half time tukiwa bado hatujafunga goli na namna ulivyoangalia Guinea walivyokuwa wanacheza, kichwani mwako nini ambacho kilikuwa kina
Mimi niliamini tunapata matokeo kwa sababu niliamini mpira dakika 90. First half dakika 45 zimekwisha. Najua mtaalamu Mohamed Morocco na Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo tutakwenda kuongea na vijana kwa sababu waliamini kwamba tukipata goli moja mechi itakuwa imefanyaje? Imeisha. Vijana wamekuja, nafikiri wamefuata maelezo ya mwalimu. Vijana wamekwenda wamepambana, tumepata goli moja. Na ukitaka kujua kwamba Mohamed Morocco mtaalamu, baada ya kupata ile goli nenda kaangalia substitution ambazo alifanyaje? Alizofanya. Kwa sababu aliamini mwisho wa siku lazima wengine watakuwa wacheze sana pass, watapiga sana kwenye flanks, watategemea wapige cross kwa mipira juu. Anakwenda kumuingiza mwamba Ameali, mipira juu anapiga vichwa, biashara imefanyaje? Watanzania wale
Pengine ilikuwa ni kutishi kusikia baadhi ya nyota wengine wanatoka nje kwenye vilabu kama Dortmund na vingine.
hakunitisha isipokuwa niliwaheshimu. Hakunitisha isipokuwa niliwaheshimu. Na mimi binafsi nilisema Mohamed Morocco katika safu ambayo mimi naifikiria akianza nayo tunakwenda kupata matokeo. Mohamed Morocco alinisikia ambacho mimi nilichokitaka. Mbavu ya kulia kapiga Shomari, mbavu kushoto kapiga Mohamed Hussein Tshabalala. Kati kaeka Baka, sentafu kama Nixon Job. Sita kaeka mwamba mmoja Azamu anavaa jezi namba 25 kwa na biashara imeisha.
Kisugu, umekuwa na kasumba kwamba hatufanyi vizuri katika uwanja wa nyumbani. Hiyo pia ilikuogopesha kwa namna moja ama nyingine?
Ya, iliniogopesha na mimi ndo Mtanzania wa kwanza kusema na hili nitalisema. Na inawezekana moja sababu ya kusema ilikuwa dawa. Tunaamini Watanzania wote kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa inakuwaga ngumu. Nenda kapiga mahesabu katika mashindano haya, mechi ambazo tulizocheza home na mechi ambazo tumecheza nini? Away. Mechi away tulikuwa tunapata matokeo mazuri kuliko mechi za nini? Za home. Na nilisema na nitaendelea kusema, kama watabadilika sitasema, endapo hatobadilika nitasema. Tunapokuja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaacha mambo yetu pembezoni, tunakwenda kuisupport nchi.